Namshukuru Mungu kwa maana yale magari yalivyokuwa yanakuja kasi, kuna bajaji ilipita. Ile bajaji ndio iliweka ukigo mimi wa kuto kuendelea kubiringika na kwenda kugongwa na yale magari. Haleluya. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa maana watu walikuwepo pale, walinisaidia. Nikanyanyuka, wakaja maaskari pale, tukaongea, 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 tukaondoka. Nikapanda, wakanisaidia nikapandisha vitu vyangu twende nirudi nyumbani. Nafika nafunga mzigo kwenye pikipiki nyingine, kila nikifunga mzigo kamba inakatika. Kwa mara ya kwanza, mara ya pili kamba ikakatika, akaunganisha na kamba nyingine. Mzigo wenyewe ni mdogo, lakini kamba inakatika. Wale mabodaboda wakasema, hivi dada, ulikotoka umeaga kweli? Nikamwambia ndio nimeaga. Akasema hapana, nimeaga. Niliweka kwenye jaba fulani, nikasema basi labda ni jaba, ngoja nikanunue mfuko. Nikaenda nikanunue mfuko, nikaweka kile kitu kwenye ule mfuko mwingine. Amefunga ukakatika. Nikamuomba Mungu, nikasema Mungu naomba unisaidie. Hapo hapo siku kuna ndoto nilikuwa nimeiota sio nzuri, nilikemea. Na ninapoanza safari kwenda Mbezi, moyo wangu ulikuwa huna amani. Nilitembea ninaomba njia nzima, nilikuwa naomba. Ninamshukuru Mungu, mzigo ukawa umefungwa, nikapanda pikipiki, nafika Arafa, napanda ule mlima wa Arafa, kabla sijafika Bukene mzigo ukafunguka tena. Dereva bodaboda akasema, dada, ukifika nyumbani leo ukiwa mzima basi unatakiwa umshukuru Mungu. Haleluya. Haleluya. Nikasema kaka, basi naomba wewe tangulia na hii mzigo nyumbani kwa sababu nakujua nyumbani kwangu, afu mimi nitembee kwa mguu. Akasema hapana, wewe si unamwabudu Mungu, hebu muamini Mungu utafika. Akawa kama amenifungua fulani, nikasema kumbe pale sikuomba sawa sawa. Nikakamata pikipiki sasa, sijali watu wanaangalia wala wafanyaje, kabidi nianze kuombea ile pikipiki kwanza. Nikaomba, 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 nikapanda. Tukaanza kutembea, akawa ananitembeza taratibu, lakini njiani ninaomba njia nzima. Ninamshukuru Mungu sikuchunika sehemu yeyote. Yaani sikupata madhara lolote. Ninamshukuru Mungu kwa hilo. Hakika Mungu ni mwema.